Habari za wakati huu, natumaini mzima wa afya na unaendelea kupambana na maisha kwa kila siku. Sasa leo nimekuja na mbinu za mafanikio kwenye kilimo. Jambo la kwanza ni kabisa kuzalisha kwa wingi. Uzalishaji mkubwa husaidia sana kupunguza gharama ambazo haziepukiki, yani fixed cost. Sasa ukizalisha kwa wingi kwa gharama ndogo, utaweza pia kuuza bidhaa zako kwa bei ndogo na bado ukapata faida nzuri tu na kujihakikishia soko la uhakika kwa bidhaa zako. Jambo la pili, tafuta masoko ya bidhaa kabla ya kuanza uzalishaji. Sasa mkulima mwenye mafanikio ni lazima pia awe mfanyabiashara mzuri, ukiachilia mbali kuwa mzalishaji mzuri, sawa? Lakini mkulima ni vyema kutengeneza channels mapema ya kupata wateja wa mazao yako. Sasa ukizalisha kwa wingi kwa gharama ndogo itakusaidia sana kwenye kupata masoko, utakuwa na ushawishi zaidi, convincing power to your customers. Sasa unaweza kutengeneza wateja na wateja wakakutengenezea biashara, wakakuletea wateja wengine zaidi. Sasa fahamu kwamba mteja anataka vitu vitatu vya msingi. Three things. Jambo la kwanza ni unafuu wa bei, pili ubora wa zao, na tatu ni upatikanaji, availability. Sasa ukijihakikishia vitu hivyo vitatu, hapana shaka utakuwa umejihakikishia soko la uhakika. Jambo la tatu ni usilime kwa kufuata msimu. Ukilima kwa kufuata msimu, utajikuta unaingia katika kundi kubwa la wakulima wengi ambao wanazalisha zao fulani kwa wingi kwa kipindi fulani, na hivyo kupelekea upatikanaji wa zao hilo kuwa mkubwa sana katika masoko kuliko inavyohitajika. Sasa jambo hili hupelekea mazao hayo kuuzwa kwa bei ndogo na kupelekea wakulima wengi sana kukosa faida ya kutosha au hata kupata hasara muda mwingine. Sasa ukilima kwa kutofuata msimu, basi mkulima anaweza kuzalisha zao au mazao katika kipindi ambacho wengine hawazalishi hayo mazao. Hivyo basi mahitaji yatakuwa makubwa na upatikanaji wa zao hilo utakuwa ni mdogo, hivyo utaongeza demand kwa mkulima, utaweza kupanga bei nzuri kwa mazao yako. Fanya kilimo cha umwagiliaji brother, fanya kilimo cha umwagiliaji sister. Jambo lingine ni usifanye kilimo kwa mazoea. Mazoea hujenga tabia. Sasa tumia wataalamu wa kilimo, lakini pia tumia njia za kisasa za kilimo. Unaweza ukafanya utafiti wa ardhi dhidi ya zao lako unalotaka kulifanyia kilimo. Sasa hapa inabidi utumie wataalamu. Lakini pia fanya kilimo cha umwagiliaji ili uweze kuzalisha kipindi ambacho wengine hawawezi kuzalisha, ili uuze mazao yako kwa bei nzuri zaidi. Kama unipata, chukua hiyo. Kilimo ni biashara.